Habari zenu. Kwanza karibuni sana. Mimi naitwa Menina Abdul Karim. Leo hii nipo katika hospitali ya Kisiwani Vijibweni Kigamboni. Nimefurahi sana kufika hapa na kilichonileta hapa, kikubwa kilichonileta hapa ni juu ya watoto. Plus siwezi tu kuja kuona watoto bila kuwaona mama zao. Mimi na mapenzi sana na watoto, lakini siwezi kuishia tu kuwapenda watoto nikaacha kuwapenda mama zao. Kwa hiyo nipo hapa kuja kuangalia hospitali plus nije kuwaona, kujua changamoto ambazo zinaikumba wodi ya wazazi. Kikubwa ni juu ya watoto wangu kama nilivyosema awali. Nataka nijue changamoto za hapa ikiwemo kama kuna wodi ya watoto ambayo bado haijakuwa renovated, nataka nisimamie hilo swala. Plus unajua kuna hawa watoto njiti wanahitaji sehemu ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo hivyo vyote ni changamoto, nahitaji kuja kuona, ndio nimekuja kuona I mean, plus niweze kutatua kwa uwezo wangu changamoto hizo, kusaidia serikali, kwa sababu sisi wote mmoja mmoja kwa nafasi yetu tunayo nguvu ya kuweza kuisaidia serikali. Kikubwa nina zawadi ambayo nimekuja nazo. Kuna wheelchairs na zawadi nyingine nyingi ambazo nitawapatia wazazi na watoto wao, wazazi ambao wametoka kujifungua. Kwa hiyo changamoto hizi sisi kama vijana katika taifa letu tunahitaji kukumbuka sehemu kama hizi, kwa sababu bila mama hakuna kati yetu hapa ambayo tungeweza kuwepo. Kwa hiyo niko hapa, niko na mganga mkuu anaitwa Madam Saumu. Nitaweza kumpa nafasi yeye aweze kuongea zaidi, lakini nisitaki kupoteza muda. Madam Saumu, nimeleta hapa hospitali ya Kisiwani zawadi, plus nimetaka pia nikufahamishe ama nikuombe, mapenzi yangu kwa watoto sihitaji tu yaishie hapa hapa. Nahitaji kuwa balozi wa kujitolea wa watoto katika hospitali hii ili tuweze kuzitatua changamoto sisi kama mimi kama Menina na timu yangu na hii kampeni yangu ya Karibu Mwanangu juu ya mama na mtoto. Kwa hiyo ningependa ruksa yako ili tuweze kutatua changamoto hizi katika hospitali yetu ya Kisiwani Vijibweni Kigamboni. Kwa hiyo pia naomba nikupe nafasi uweze kuongea. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Saumu Kumbisaga, ni mganga mfawidhi hospitali ya Vijibweni. Kwa ombi la Madam Menina ni ombi zuri na kwa wilaya ya Kigamboni atatusaidia sana, hivyo kwa sababu mimi si msemaji wa halmashauri, ombi lake nitaliwasilisha kwa mganga mkuu wa halmashauri, peleka kwa mkurugenzi, then tutamjibu kwa maandishi kulingana na taratibu za serikali, kwa sababu hii ni taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo kwa hiki alicholeta leo niseme tunamshukuru sana, na pia tunahitaji mabalozi kama yeye kwa ajili ya kutusapoti, kwa sababu watoto njiti na watoto wachanga wanahitaji uangalizi ili wawe kama sisi. Niseme karibu sana, ombi lako nitalifikisha na nadhani tutaendelea kuwasiliana, utayapata kutoka kwa wakubwa zetu.
Asante.
Karibu.
Madam Saumu, nadhani sasa tunaomba, yes, akishaongea daktari, nadhani ameshaongea tumemsikia, lakini ningeomba waweze kuturuhusu kutupa tour katika hospitali yetu safi kabisa. Tunapata hewa nzuri, garden nzuri, lakini tunahitaji kwenda kuona zaidi ndani, plus na hizo zawadi zetu zingine tuweze kuzifikisha. Naomba ikawasaidie wagonjwa na imani itatenda. Yeah. Na pia nimeleta surgical gloves hizi hapa, na kuna digital thermometers hizi hapa. Yeah. Kwa zawadi zangu zingine zitawafikia kina mama na watoto. Yes.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Shukrani.
Wow.
Yeah.
Nitatoa zawadi kwa mama ambaye ametoka kujifungua wodi ya watoto ambao watoto wachanga plus ya wodi ya watoto ambao ni njiti, lakini pia ningependa kumkabidhi zawadi yake na kumpa hongera sana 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 kwa kumleta kiumbe duniani. Mtoto amejifungua, nimepata taarifa akajifungua mtoto wa kiume.
Baby boy.
Yes, hongera sana, na hili beseni likakusaidie kumuogesha mtoto wako, kumweka katika mazingira masafi, na hizi pampers vile vile. Ningependa nikupe nafasi uweze kuongea pia na ukajitambulisha. Hongera sana.
Asante. Kwa majina naitwa Highness Vosta Lazaro. I'm not that old, but I'm a mom now. Nina furaha kuwa mama. Nampenda mwanangu and I appreciate. Asante.
Asante pia, na nitaenda kumuona mtoto wake ndani. Umemaliza kuongea?
Thank you, that's all. Unless kama una swali.
Oh. Huduma hapa hospitalini unazionaje?
Nimepokelewa vizuri. Namshukuru sana mama. Amekuwa bega kwa bega na mimi since nimefika mpaka nimemaliza, kwa sababu huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Bila yeye sidhani kama ningekuwa na courage ya kujifungua salama, ila ni yeye ndo aliyenisaidia sana.
Asante sana. Hii, yani hiyo huduma nzuri yote ameipata hapa hospitali ya Kisiwani Vijibweni Kigamboni. Kiukweli hata mazingira ni mazingira mazuri. Unajua unaweza ukawa mgonjwa lakini pia hospitali yenyewe ikazidi ukafanya ukawa mgonjwa zaidi. Lakini nimpongeze sana matron wa hiyo hospitali. Hongera sana. Naomba usogee hapa watu wakuone, kwa sababu mimi nilipofika katika hospitali yenu nilishangazwa na mazingira, kuanzia ndani katika wodi ya wazazi mpaka nje mazingira. Hongera sana.
Asante.
Ya, basi ningependa niingie ndani ili niweze kumuona mtoto wake na nikaone wazazi wengine na pia niwakabidhi zawadi zao wote.
Karibu.
Ya.
Karibu.
Asante.
Asanteni jamani.
Ni huko eh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.